Inawezekana labda wage anawagusa.
Kuna ukweli.
Kuna ukweli ndani yake. Maana kama hamna ukweli huwezi ukachukia mtu bila sababu. Kwa ajili eti ana act. Mchawi. Wewe mchawi? Hapana, kwa nini umchukie? Sinema za wenzetu mtu anaweza akawa na movie hata 50, karata yake ni moja tu. Unaona? Karata yake ni moja, lakini hawaizungumzii. Ya Bi Mwenda ambaye ameact uchawi sijui roho mbaya, wanaizungumzia sana. Yaani inanikosesha amani. Tuseme nyimbo zote za Alikiba mimi nazipenda zote.
Alikiba.
Kingi.
Kwa sababu anasema anafunza sana jamii.
Sana. Yule mtoto kwa kweli kabarikiwa. Huwezi ukamcontrol mtu ishi hivi. Mtu akiamua kuishi hivi anapenda. Mtu akiamua kunenepa ananenepa. Mtu akiamua kupungua au mwembamba anapungua. Labda na yeye ndio amependa kupungua. Yana afanya kazi ya nani, anaonesha kwamba ana roho mbaya. Inawezekana wewe una roho mbaya, unaona kwamba yani amenishika kabisa. Mimi ni naweza nikaact kama mama mkwe. Haya, wewe una tabia mbaya katika wakwe zako? Hapana. Kwa nini umchukie? Ina maana kwamba namgusa mtu, ndio maana anakuwa anachukia, anaona la, huyu kanigusa. Mimi sijaona tofauti yake, maana kikubwa ni roho ambayo ipo. Muonekano wake ni ule ule, ana macho yake, ana pua lake, meno, kila kitu yani anacho. Sema tu kapungua, shape yake imepungua, amekuwa mwembamba, lakini ni vile vile yupo. Sidhani kama akili nayo imepungua, hapana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, time nyingine tena ya chocho ya Jicho la Uswazi. Leo tunapenya mpaka kwenye chocho ambayo tunakuja kufika mpaka nyumbani kwa bibi yetu ambaye anafahamika kama Bi Mwenda, au sio bana, way back in the time kwenye sanaa ya Bongo Movie ya kitambo sana anaigiza Bibi Mwenda. Leo tukaona ni chocho fulani hivi poa sana tukipiga naye story na ukiweza kufahamu kile ambacho kinahusu tasnia ya filamu Tanzania na kile ambacho kinahusu upande wake wa sanaa na maisha yake kwa ujumla, unakwenda kuyafahamu hapa. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una chill na Jicho la Uswazi na una check kila update ambayo tunaiweka hapa Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo umekuwa ukifahamu kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Mimi naitwa Isco Mswazi. Twenzetu tukapige story na Bi Mwenda. Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, leo mpaka nyumbani kwa bibi yetu Bi Mwenda. Bi, mambo
Mazuri, habari za kazi?
Salamu za vijana mambo Sema poa fresh.
Poa.
Shikamoo.
Marahaba, za kazi?
Salama za uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Na tukasema tukutembelee tupige story kidogo tufahamu Bi Mwenda amejichimbia huko, hatujai kufika, surprise kabisa. Hongera kwanza.
Asante.
Kwanza Bi Mwenda, nimekuwa surprise sana ujue na hapa nilipokuta unaishi nyumbani kwako pazuri, amazing. Hongera kwanza. Ni kazi ya sanaa Bi Mwenda au ni haso haso nyingine, mapambano mengine kama vijana wanavyosema?
Kazi ya sanaa tu basi.
Kazi ya sanaa basi. Kumbe wale vijana wanaosema sanaa hailipi wakae mbali kabisa.
Sasa wale vijana si wana mambo mengi. Sasa kama mimi mtu mzima ukipata kisumni unaweka ili utafute maisha ya baadaye. Mimi ujana nishauchezea ukaisha, basi kama Mungu amenipa kitu ambacho na kinaweza kikaonekana na watu, inabidi nijinyime nitengeneze kibanda.
Hongera sana kwa kujinyima.
Asante.
Okay, Bi Mwenda, umekuwa kwenye kazi ya sanaa muda mrefu sana. Lakini kwenye nafasi ambayo pia ulishiriki kwenye sanaa ni kazi ya ni kuwepo kama mwigizaji kwenye tamthilia ambazo tunaona muda mrefu mmefanya, lakini this time pia umerudi na unafanya pia nyingine. Nataka nione tofauti ya tamthilia ambazo mlikuwa mkifanya kipindi kile na hizi ambazo mnafanya sasa hivi, utofauti gani umeuona?
Utofauti upo mkubwa.
Kama
ni mkubwa, yani tuseme location ambazo tulikuwa tunazitumia kipindi kile tofauti na location za sasa. Na kipindi kile saa zingine tulikuwa tunapewa tu maneno ya mdomoni, yani utangulizi. Lakini sasa hivi watu wanaenda na script. Ni tofauti, yani ni tofauti kabisa.
Zamani mlikuwa mnafanya tu kisera.
Unaweza ukaitwa ukaenda wakakupa mwongozo hapo, unafika wewe utakuwa ni mama hivi hivi na hivi hivi na hivi. Sasa inakuwa ni wewe tu. Kwa ajili wewe ni msanii, unaweza Ukajiongeza kiasi gani ambacho ule mwongozo unavyokuelekeza.
Lakini ile naona ilikuwa inasaidia kuona vipaji halisi, vile vipaji vya kweli sasa
Ile ya Unajua Tanzania bwana, kuna vipaji vya sanaa.
ya zamani ile.
Maana hatujaenda chuo, hatujafanya nini, lakini kazi ambazo tunazifanya na ambazo wanazifanya wenzangu ni nzuri, kila mtu anazipenda.
Tamthilia ambazo zilifanyika zamani za kwenu zilizalisha majina ya wanasanaa wengi sana, tofauti na hizi za miaka miwili mitatu. Sasa hivi unaona zinafanyika, lakini mtu ukimwambia akutajie vijana watatu wanne ambao wapo kwenye sanaa ya sasa, kwenye tamthilia za sasa, inawezekana wakawa hawajui. Lakini ukitaja tamthilia za zamani, hata utake vijana 20 wapo ambao utaambiwa wamepata mafanikio kupitia hizo tamthilia. Unahisi ni kwa nini?
Unajua zamani ilikuwa ni filamu, alafu ilikuwa ni mikanda, ikaja CD. Sasa mtu anazidi kujirudia katika ile kuangalia. Lakini sasa tamthilia kama hii yetu ya Huba ni Jumatatu mpaka Ijumaa, ikishapita tena marudio yakipita tena imepita. Unaona? Ni hao vijana. Lakini sasa unajua sasa hivi wengi wanatumia mambo ya simu, sijui nini, wanagogo, sijui ndio kugogo, sijui kufanya nini,
Wanaingia YouTube,
YouTube wanafanya nini. Sasa wanakuwa wako busy na vitu vingine tofauti na zamani. Zamani mtu anaenda kwa muhindi ananunua dukani Kariakoo pale CD yake, anakuja hata anairudia mara mbili mara tatu. Mtu anamkaa kichwani. Lakini sio kwamba mtu anaingia tu pap mara moja anaangalia tamthilia alafu anaondoka, baadaye hataiona. Hawezi akakalili.
Bi Mwenda yupo muda mrefu sana kwenye sanaa na filamu. Ukiwauliza Watanzania wengi wanaokufahamu watasema we ni bora kwa upande ambao wamekuwa wakikuona kwenye upande wa filamu na uigizaji kwa ujumla. Nataka kufahamu Bi Mwenda yeye ni bora, Watanzania wanamuona hivyo. Je, kwenye sanaa yake yeye pia wale ambao wameshiriki nao na yeye anawaona ni bora ni kina nani?
Ni wengi. Siwezi
Nataka watatu tu.
nikataja mmoja au wawili, wote. Wote wapo juu.
Wote
Sana sana katika tamthilia ya Huba ni wote wako juu. Sasa hamna mtu ambaye anamzidi mwingine au mwingine yuko chini ya mwingine, wote ni mpela mpela.
wa muda wote sasa, ambao unaona kweli wao wana talent ya kweli ambao walikuwepo muda wote.
Wote ni wazuri bwana, siwezi nikabagua kusema kwamba nani mzuri nani mbaya. Wote naona wanafanya kazi vizuri. Unajua director, story ndio inamfanya mtu anaenda na director anavyomdirect. Unaona? Sasa story ikiwa mbovu, hata kama utacheza unabinuka, lakini haitasaidia. Au director hata kudirect vizuri sidhani kama utaweza. Lakini mi sana sana naona story, mtunzi ndio kumpa heko zaidi ya msanii. Maana mtunzi yule ndio anamfanya msanii ajulikane na aonekane, japo yeye yuko nyuma ya kamera.
Sawa, kwenye filamu huko ni wote unaona wanafanya vizuri. Filamu Bongo Flava na Bongo Flava na huku kwenye filamu ni ndugu kabisa. Bi Mwenda kwenye kuigiza miaka yote pia ni mpenzi wa muziki wa Bongo Flava.
Sinasikiliza.
Unasikiliza, lakini pia unapenda muziki wa Bongo Flava na kuna pengine wasanii ambao pia unawakubali, yani ukikaa unawasikiliza wao.
Wapo wengi tu. Wengi. Maana unajua hao wa Bongo Flava nani nyimbo zao zingine zina mafunzo mle mle. Zingine ni kitu ambacho kilishatokea. Mwingine labda kitakuja kutokea baadaye. Ni mizuri kabisa nyimbo zao.
Nyimbo ipi ishapita kwenye masikio yako ukipenda na ukasema huyu msanii nampa heko, yani hongera kwa hii kazi?
Tuseme nyimbo zote za Alikiba mimi nazipenda zote.
Alikiba.
Kingi
Kwa sababu anasema anafunza sana jamii.
sana. Yule mtoto kwa kweli kabarikiwa.
Ana kipaji.
Na kipaji.
Ushawahi kukutana naye siku moja ukamwambia da, hongera kwa kutumia vizuri kipaji chako? Maana inawezekana ukawa na kipaji lakini usikitumie vizuri.
Nishakutana naye. Nishakutana naye, tulikuwa naye kwenye kampeni mwaka 2015 ile. Nishakutana naye tena sehemu gani? Tunakutana kutana sema tu kwenye misiba siba hii.
Bi Mwenda, Bi Mwenda, sasa hivi watu wamekuwa sana wakikumbuka na wakipenda sana jinsi ambavyo ulikuwa karibu na mwanao Wema Sepetu, Madam. Kwenye ujio huu wa tamthilia hivi na nini, tutegemee kuona kitu gani cha ukaribu tena Bi Mwenda na Wema?
Bio Wema. Sasa Wema, unajua hizi tamthilia si wanakuchagua cast ambayo watakayokuchukua ni ile ambayo wanaona kwamba hapa unafaa. Sasa inawezekana labda Wema yuko busy, wako wanamuita lakini yuko busy na shughuli zake.
Filamu za kawaida tu kuandaa labda filamu yenu nzuri tena nyingine, wewe na Wema.
Madam. Yule naye kifaa
Madam Kifaa.
namkubali.
Kabisa ndio mwana unamkubali haswa.
Unajua kila mtu na hobi yake. Mtu unaweza ukawa unapenda mboga za majani, wakapika mboga za majani wakaleta na maziwa pale, ukachagua mboga ukala na maziwa yako pale, alafu ni mazuri meupe, lakini ukachagua mboga ukala. Sasa mimi ninavyo jicho langu linavyomtizama Wema au moyo wangu unavyomtizama Wema tofauti na wewe unavyomtizama na unavyompenda. Unaona, sio kila kitu chote ambacho nakipenda wewe mwenzako akakipenda, hapana.
Mapenzi yako yamepitiliza kwa maana.
Nampenda, ni mwanangu.
Sasa Bi Mwenda, nadhani story ambayo naijua na naifahamu ni kwamba wewe sio mtu sana wa mitandao, kwamba uwepo kwenye haya ma Instagram, ma Facebook, si ni kweli?
Sasa nifanye nini? Utu uzima wote huu Facebook niende kufanya nini? Ya Ilahi Mungu wangu.
Hapo sawa, hapo hapo kwenye Instagram, Facebook bwana, kumekuwa na comment nyingi na story nyingi za mwanao sasa Wema Sepetu, watu wakijaji sana kuhusu muonekano wake na jinsi ambavyo amekuwa mwembamba siku hizi na nini. Wewe binafsi muonekano wa Wema wa sasa unaozungumzia?
Kila mtu unajua anavyoishi. Huwezi ukamcontrol mtu ishi hivi. Mtu akiamua kuishi hivi anapenda. Mtu akiamua kunenepa ananenepa. Mtu akiamua kupungua awe mwembamba anapungua. Labda na yeye ndio amependa kupungua. Mimi sijaona tofauti yake. Maana kikubwa ni roho ambayo ipo. Muonekano wake ni ule ule, ana macho yake, ana pua lake, meno, kila kitu yani anacho. Sema tu kapungua, shape yake imepungua, amekuwa mwembamba, lakini ni vile vile yupo. Sidhani kama akili nayo imepungua, hapana.
Wale watu wake sasa wanasema sio vizuri vile wanavyomuona kwa sasa, wanatamani angekuwa vile ambavyo alikuwa awali.
Kila mtu na mtizamo wake. Ndio maana nimekwambia mtu anaweza akakataa maziwa akala mboga. Huwezi ukamridhisha kila mtu duniani, hapo utakuwa punguani.
Tuache na mtazamo wao.
Kila mtu na yake. Lakini yeye anaenda tu, mradi Mungu anakutilia chiki katika maisha yako, hamna tofauti. Watasema, watanyamaza, usiku watalala, kesho kutaamka pia watasema hivyo hivyo.
Bi Mwenda, kwenye tamthilia mara nyingi umekuwa ukicheza sini ambazo umekuwa ukionekana sana kama mganga mchawi. Nataka kufahamu kwa mara ya kwanza mpaka ukaona kwamba mi kwenye hii, yani kwenye upande huu nikicheza kabisa kwamba kwenye upande ule una fit kabisa.
Unajua sio mimi nachagua, ni madirector wenyewe na waandishi.
Sasa mbona wanakupeleka tu huko huko kila siku?
Waliona labda na fiti huko. Sasa mbona mi kitu kimoja waga nashangaa. Sisi sijui wa Tanzania sijui vipi. Sinema za wenzetu mtu anaweza akawa na movie hata 50, karata yake ni moja tu. Unaona? Karata yake ni moja, lakini hawaizungumzii. Ya Bi Mwenda ambaye ameact uchawi sijui roho mbaya, wanaizungumzia sana. Yaani inanikosesha amani. Lakini mimi naona ambaye ananichukia ujumbe wangu unafika au naitendea haki.
Ambaye anakuchukia unamtendea haki kwenye kule kuigiza, ujumbe una
Maana yeye ndio, yeye hanipi ugali. Anayenipa ugali ndiye ananiambia nifanye vile. Na nguvu ya Mwenyezi Mungu anavyonipa uwezo wa kufanya. Lakini inawezekana labda wage anawagusa.
ukweli.
Kuna ukweli ndani yake. Maana kama hamna ukweli huwezi ukachukia mtu bila sababu. Kwa ajili eti ana act mchawi. Wewe mchawi? Hapana, kwa nini umchukie? Inawezekana kuna vitu fulani fulani, vipengele fulani fulani anavigusia ambavyo wewe unavifanya. Una roho mbaya? Hapana, kwa nini umchukie? Yana afanya kazi ya nani, anaonesha kwamba ana roho mbaya. Inawezekana wewe una roho mbaya, unaona kwamba yani amenishika kabisa.
Mimi naweza nikaikti kama mama mkwe. Haya, wewe una tabia mbaya katika wakwe zako? Hapana. Kwa nini umchukie? Ina maana kwamba namgusa mtu ndio maana anakuwa anachukia, anaona la huyu kanigusa.
Bi Mwenda, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakikuchukulia tofauti hivyo, je, kwa upande wa familia na watu wanaokuzunguka kwenye maisha ya kawaida pia ushakutana na hizo changamoto kweli, ukaona kuna mtu ana kitu fulani kwa sababu tu anakuona kule vile?
Sasa kama ndugu, si ndugu wananifahamu.
Yaani kuna wale ndugu ambao sio ndugu kabisa kuzaliwa, lakini ni watu tu ambao wapo kwenye maisha yako ya kila siku.
Kama majirani si wananielewa, wanaelewa kwamba ile ni kazi, lakini niko tofauti kabisa nikiwa nyumbani kwangu.
Kukutana na mtu kabisa ukahisi kwamba huyu anakuchukulia vile kwenye tamthilia analeta huku Uswahili.
Ndio nakwambia kwamba inamgusa. Ukiona mtu kama huyo inamshika.
Na kwenye tamthilia najua mara nyingi zinakuwa ni wanaita camp. Wasanii mnakutana kwa pamoja wengi, mna shoot, mnafanya, mnaweza mwe hata wiki nzima mpo kwenye kushoot tamthilia. Lakini this time tunajua kuna janga hili la corona ambapo pia tunaona serikali imekataza mikusanyiko. Kwa upande wako unalionaje, lakini pia kwenye upande wa sanaa unalionaje? Kuathiri labda?
Serikali imetumia sheria nzuri, maana mikusanyiko huwezi kumjua mwenzie kwamba anaumwa au haumwi, ana virusi, maana kile kirusi hakionekani. Unaona, walivyoweka karantini ni vizuri kwa afya za kwanza, jali afya yako. Unaona, usijali kusema kwamba nitafanyeje. Ujali afya yako. Ukiwa na afya yako, hii sanaa utaikuta tena. Sisi tunaweka viporo, kwani wenyewe hawajui? Viongozi wote wanaelewa.
Tuweke kiporo kwanza.
Upepo huu ukipita tutaendelea katika kazi. Mbona watoto wa shule wamefunga, vyuo vimefungwa na nini? Na wale ndio wengine wako kwenye walikuwa kwenye mitihani na nini. Lakini sasa kwa ajili ya mambo haya yaliyotokea, tuwasikilize wakubwa wetu na nani watu wa afya wanavyotueleza, tunatimiza ahadi. Unaona? Unajua kunguru moga alikimbia kuepusha bawa lake. Lakini yule mkali mkali ndio akaenda akavamiwa na manati, akatumbuliwa. Lakini yule mwingine bawa lake lilimsaidia.
Sawa, Bi Mwenda, nisikuchoshe, tumepiga story sana. Swali la mwisho, Yanga bwana. Ake Bi Mwenda anaambiwa ni Yanga kweli, anaweza hata akatoka machozi kwa ajili ya Yanga. Kweli?
Alikwambia nani?
Nasikia story tu, lakini pia kuna sometime nilikuona Taifa, kuna kipindi nilikuona Taifa pia.
Mimi mwana Yanga kwa kweli.
Mwana Yanga kabisa.
Kindakindaki.
Baada ya kuchukua pointi 4 kwa Simba, mechi ya kwanza sare Simba, mechi ya pili.
Unajua Simba wenyewe wanajishetua tu bure. Unajua wana Simba wote wako kama ngoma za Kizaramo, samani Wazaramo. Haziishi nyimbo. Leo kuna Gombe Sugu, sijui kuna Tokomile, sijui kuna Mdundiko, sijui nini, sijui nini. Sasa wenyewe wanajua sana kuzungumza. Wakumbuke Simba walikuwa wanashuka daraja. Lakini si tuliwabeba. Tulimwachia asishuke. Akatufunga, akaibuka. Maana yule si tumemzaa sisi. Kilabu ya kwanza Tanzania ni Yanga. Simba hawa ni matawi. Sasa sikio halishindani na kichwa. Unaona? Yanga yenyewe hata kama watasema kwamba tunatembea na bakuli sijui ni serikali zenyewe zinaomba sembuse Yanga. Huko kwenye wenyewe wenye mpira huko walikozaliwa mpira huko wenyewe huko tunakosikia sijui makombe yanashindaniwa ya ulimwengu, watu wachezaji wazuri wanapewa tuzo ya viatu vya dhahabu, wanafungwa. Sembuse Yanga. We Simba ni?
Mimi simo kabisa.
Maana naona unanitolea jicho.
Na kusikiliza nisikie.
Hii ni Yanga.
Ulivyochukua pointi 4 safi kabisa, roho yako ikawa safi.
Yule tulitaka tumtandike. Ashika adabu, aelewe kwamba kumbe baba wake akikasirika na kupiga konzi la kichwa. Tena goli moja la heshima. Huwezi ukalirudi, unatamani urudishe lakini huna nguvu. Huwezi.
Wakaja kuja kumuonea mbao, sijui mbao ndio alicheza naye. Sasa wewe unaenda na bomu mochwari, unakuta maiti zimepangwa pale, wewe unaingia na bomu utau, unasema nimeingia nimeua, au utakuta
Walicheza na Singida.
Walicheza na Singida. Wale Wanyaturu nao wamezubaa mno.
Neno la mwisho basi kwa mwanao Haji Sunday Manara.
Yeye awe mshabiki, lakini sio ushabiki wa kutukanana, kutoleana maneno mabovu na nini. Unaona, ushabiki ni ule, ni utani, utani wa jadi, lakini sio umtanie mwingine mpaka akereke. Mimi Haji ndio tuseme ni mwanangu, ndio achana naye,
Ni mwanao lakini tumwache.
si Simba huyo.
Sawa Bi Mwenda, nakushukuru kwa time yako, lakini neno la mwisho kwa Watanzania hususani kuhusu corona na pia kuhusu sanaa yako, wale ambao wamekusupport kwa miaka yote na bado wapo na wewe mpaka leo.
Corona bwana, wa Tanzania wenzangu, kitu kinachotakiwa tuwe wasafi, tukumbuke kunawa mikono yetu kwa sabuni, tujikinge na mikusanyiko. Sijui vijana haya madisco msiende wanangu, ni muda mdogo tu, mwezi mmoja, si kwamba ni mambo mengine. Unaweza ukausema ukadharau ukaenda ukakuta ndio maisha yako unaenda kuingia sehemu nyingine tofauti kabisa. Tusikilize viongozi wetu wanatuambiaje, tufate masharti. Nawa kwa sabuni, usitoke uende kwenye mkusanyiko, vaa nini ile maski.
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 Inaitwa maski.
Maski.
Inaitwaje?
Maski. Na ile nyingine ya kunawa
Inaitwa sanitizer.
sanitizer.
Mwenyewe sijui kama nimeipatia au Inaitwa sanitizer.
Ndio hivyo hivyo. Sanitizer. Unukisha nawa na sabuni sanitizer ile. Alafu sasa wafanya biashara hao nao wasituumize sisi. Sasa sanitizer zile zilikuwa ni shilingi 4,000, saa zingine unakuta shilingi 5,000. Sasa hivi shilingi 8,000, 10,000. Vibaya.
Wameona fursa.
Yaani vibaya, hata Mungu hapendi. Ndio haya yangu, karibuni kwangu. Hapa ndio nyumbani kwangu, tunaishi kivule huku cha Kenge, hapa panaitwa Nyange Nyange.
Nyange Nyange. Tunashukuru pia kwa kutukaribisha.
Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.